KST TV, endelea kusubscribe na kushare link. Asante sana.
Asante. Amen.
Naitwa Pascal Cassian, ni mshindi wa Bongo Star Search 2009.
Mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu pendwa kabisa cha Gospel Time Street by Street, hatimaye nimefanikiwa kumpata mtumishi wa Mungu Pascal Cassian hapa online KST TV. Tafadhali fuatilia mpaka mwisho exclusive interview with Pascal Cassian.
Tafadhali.
Yeah. Nikulipe nini Mungu? Kulipe nini Mungu? Nikulipe nini Mungu kwa haya yote ulionitendea?
Mtazamaji wa KST TV kupitia kipindi cha Gospel Time Street by Street, leo nimekuleta mtaa wa Kigogo Mapera. Naam, kama nilivyokuambia kwamba nitakuzungusha mitaa yote hapa jijini Dar es Salaam kupitia kipindi pendwa kabisa cha Gospel Time Street by Street. Leo niko mtaa wa Kigogo Mapera. Nimekuja kumfuatilia mtumishi wa Mungu ambaye anajulikana kwa jina la Pascal Cassian. Lakini kabla sijaingia ndani, ningependa kufahamu mawili matatu kutoka kwa wenyeji walioko katika mtaa huu hapa. Mbele yangu kuna vijana wako hapa, ningependa waweze kuelezea, je, wanamfahamu Pascal Cassian? Twende namna hii. Habari vijana. Hawa ni vijana ambao wako mtaa huu na nichukue wasaa huu ili niweze kufahamu, je, wanamfahamu hapa Pascal Cassian au anafahamika mitandaoni tu? Habari.
Fresh sir.
Safi kabisa.
Safi.
Pengine kwa jina unaitwa nani?
Mimi naitwa
Naitwa Kaguo. Ongeza sauti kidogo ili mtazamaji aweze kukusikia vizuri, maana utaruka live kupitia KST TV. Unaitwa Kaguo. Kaguo nani?
Kaguo hilo hilo ndo jina langu ambalo linajulikana sana.
Bila shaka wewe ni mwenyeji wa hapa Kigogo, Kigogo Mapera hapa.
Naam, naam.
Ni mwenyeji kabisa.
Mwenyeji kabisa.
Okay, unaitwa nani kijana?
Hussein Boy TZ.
Hussein Boy TZ. Na wewe ni mwenyeji maeneo haya. Eh bwana, mimi ni mgeni. KST TV imefika maeneo haya kumtafuta mtu mmoja ambaye ni maarufu sana. Anaitwa Pascal Cassian. Unafahamu Pascal Cassian?
Ya, namfahamu na namuelewa.
Unamfahamu na unamuelewa.
Ya.
Ni wimbo gani ambao Pascal Cassian unaufahamu sana na unaupenda kusikiliza muda wote?
Yule bwana ana nyimbo nyingi ila kuna wimbo mmoja naukubali sana.
Unaitwaje?
Ule wimbo unaitwa, yani kwa hiyo alichozungumzia mle ndani kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Anamshukuru Mwenyezi Mungu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Na wewe hapa kijana mwenzangu, ni wimbo gani ambao Pascal Cassian unaupenda sana?
Au alosemea Kaguo. Sema yani anaupiga, yani ni mzuri kwa kifupi.
Ni mzuri sana. Okay, Pascal Cassian anaishi hapa, si ndio? Maeneo gani? Unaweza mkatuonesha? Mnasimama tu hivi unasema pale, alafu tunaelekea huko. Mtazamaji, naoneshwa Pascal Cassian mahali ambapo anaishi na leo nimeshtukiza hapa mtaa huu wa Kigogo. Naam, Kigogo Mapera. Ni maeneo gani? Tufuate. Tunaingia ndani mtazamaji wa KSTV kupitia kipindi cha Gospel Time Street by Street, na hii ni Kigogo Mapera. Hapa ndio Pascal Cassian anapatikana, na mimi nimesema nikulete leo moja kwa moja huku. Usilolifahamu ni kwamba Pascal Cassian hapa ndio nyumbani, lakini pia ana studio yake hapa hapa. Kazi yake ya muziki ya kumtumikia Mungu anaifanya studioni kwake. Leo ni surprise kupitia kipindi cha Gospel Time Street by Street. Nimefika Kigogo Mapera na naingia ndani namna hii kwenye studio ya Pascal Cassian. Mtazamaji, utayafahamu mengi kuhusiana na mtumishi wa Mungu huyu hapa Pascal Cassian.
Nikulipe nini Mungu kwa haya yote ulionitendea? Nikulipe nini Mungu? Nikulipe nini Mungu? Nikulipe nini Mungu kwa haya yote ulionitendea? Kuna majira niliona giza.
Mtazamaji wa KST TV kupitia kipindi pendwa kabisa cha Gospel Time Street by Street. Leo nimekuleta huku Kigogo Mapera na nimekuja rasmi kwa ajili ya kukutana na mtumishi wa Mungu anaitwa Pascal Cassian kama nilivyokueleza hapo awali, na tayari tumefika eneo husika ambalo yeye yupo muda wote, unaweza kumpata kwa ajili kwa shughuli zake mbalimbali. Yuko mbele yetu leo, tunataka tuweze kupiga story mbili mbili tatu za Gospel Time. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Amina sana, amina sana. Ubarikiwe. Tunafurahi sana kufika hapa siku ya leo.
Na mimi ninafurahi kwa sababu ninapopata ugeni kama huu kwangu huwa ni faraja. Biblia inasema Unapopata wageni basi mwakarimu, kwa sababu kwamba mnaweza kumkaribisha malaika ndani yenu, kuna baraka kubwa sana.
Amen.
Ya nyumba isiyo na wageni basi hiyo sio nyumba, kuna changamoto hapo.
Amen.
Yes.
Wewe ni Pascal Cassian. Jitambulishe kupitia KST TV. Kuna mtazamaji anakutazama kupitia kipindi hiki, pengine anawefuta macho, anasema hivi ni yeye kweli KST imetusogezea hapa? Ewala, jitambulishe.
Ya, kwa majina naitwa Mwinjilisti Pascal Cassian. Wengi wananifahamu kama mshindi wa Bongo Star Search mwaka 2009 na wengine pia wananifahamu kama mtumishi wa Mungu ambaye aliokoka toka Freemason, lakini pia wengine wananifahamu kama mtumishi wa Mungu ambaye amepata ajali, kwa sababu unajua kuna matukio kadha wa kadha ambayo yametokea na hayo matukio yanawafanya watu kuweza kunielewa. Kila mmoja, wengine ukijaribu kumuuliza mwingine ndo amenijua juzi baada ya ajali, lakini kuna wengine ambao wamenifahamu toka awali ndo kuwa mtu maarufu kupitia Bongo Star Search, na wengine wanaifahamu kwenye matukio sasa baada ya kutoka Bongo Star Search kuingia kwenye maisha ya kiibilisi zaidi. Kwa hiyo kila mmoja na namna. Kwa hiyo nadhani nikitaja ngazi hizo zote tatu zinaweza zikasaidia mtu kuweza kunikumbuka. Usiponikumbuka kwenye BSS utanikumbuka kwenye ajali, usiponikumbuka kwenye ajali utanikumbuka kwenye masuala ya kishetani haya yaliyo treki kwenye mtandao zaidi. Yes.
Asante sana. Huyo ndio Pascal Cassian ambaye utamkumbuka kwenye misukosuko yote hiyo aliyopitia, na sasa tumemkuta Pascal Cassian yuko vizuri, mtumishi wa Mungu yuko safi kabisa. Pascal Cassian, ulipata support kubwa sana hadi ukapata matibabu na sasa umeimarika.
Ndio.
Unamwambiaje mtazamaji mkubwa alituma mchango mkubwa kwako na sasa upo vizuri kabisa?
Ya kwanza kabisa nitoe shukrani za kipekee kuanzia kwa serikali ambayo imesimama pamoja nami. Nishukuru Mungu sana kwa nchi yetu ya Tanzania imekuwa na serikali yenye ubinadamu na kuweza kuangalia watu wenye uhitaji. Lakini nitoe shukrani pia kwa vyombo vya habari ambavyo vilishirikiana pamoja na jamii kiujumla kuhakikisha kwamba inapaza sauti kwa ajili ya kuwafikishia watu wote duniani, kwa sababu ninazungumza na dunia sasa hivi, kwa sababu hii ni social media ambayo inatazama na watu wengi duniani, unaona. Kwa hiyo natoa shukrani pia kwa vyombo vya habari ambavyo vilihusika kuweza kuipaza sauti ili kusudi wapate kunisaidia. Lakini nichukue nafasi sasa ya kushukuru kwa wananchi wote ambao walishikamana pamoja na mimi. Kwa kweli namtukuza Mungu kwa namna ya kipekee sana. Ninasema popote pale alipo mtazamaji ama msikilizaji yeyote aliyesimama pamoja na mimi, Mungu ambariki. Na matunda au matokeo yake ndio hapa nilipo ninazungumza tena, niko hai, ninahubiri, naweza kuimba, naweza nikafanya kazi zangu za kawaida kwa neema ya Mungu, lakini kupitia yeye alisimama. Kwa hiyo Mungu ambariki sana. Yes.
Amen. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu kwa sababu tunaona uko vizuri sana, na hasa Mtanzania ambaye alidondosha chochote kwa ajili ya mchango anajivunia sana na anafurahi kwa sababu wewe ni jicho la kanisa pia Tanzania na duniani.
Amen. Amen.
Okay, tuje hapa sasa. Ningependa kufahamu albamu yako mpya ambayo unaiandaa imetuleta hapa. Tungependa kufahamu hiyo albamu unaitoa lini, kwa sababu mtazamaji anaisubiri kwa hamu sana.
Yeah.
Kazi nyingi umetoa huko nyuma, lakini kuna albamu mpya unaitoa lini?
Kuhusiana na albamu, kwanza hapa katikati niliweza kuahidi kuwa nitatoa albamu mbili kwa mkupuo, ambapo kulikuwa na Kiapo cha Damu pamoja na Nikulipe Nini. Albamu hizi mbili ni kwa nini nilikuwa nataka nizitoe kwa pamoja? Kwa sababu zote zilikuwa zinabeba uhalisia wa nyakati ambazo nilizipitia. Lakini kumetokea changamoto kubwa kama tatizo lilivyokuwa limejitokeza katika upande wangu wa kiafya. Nilisafiri kwenda India kama unavyofahamu. Wakati nimetoka India nilirudi hapa nikawa bado niko na kwenye changamoto ngumu ambazo sikuweza sasa kuconcentrate zaidi kwa ajili ya kuachilia album. Japokuwa duniani waliendelea kusubiria hizi kazi ili kusudi ziweze kuwabariki kutokana na jinsi ambavyo walikuwa wanazisikia, kwa sababu kunazo clip ambazo zimeendelea kutembea katika mitandao. Kwa hiyo zikawa zimeleta changamoto kwamba zinahitaji fedha nyingi, maandalizi mengi, kwa sababu kazi zangu mara nyingi huwa zinahitaji uhalisia, kwa hiyo zinatumia gharama nyingi za fedha, unaona. Kwa hiyo ikashindikana. Sasa hivi nimeona ni vyema zaidi kutokana na malalamiko ya watu wengi, posti na vitu kama vile. Sometimes watu wengi wana support kwa sababu huduma yangu mimi wamekuwa wakisupport watu wengi sana duniani na inajiendesha kupitia watu hii huduma yangu, kwa sababu sina fedha ya kuweza kuiendesha. Ni huduma kubwa, lakini inahitaji fedha. Sasa hizo fedha mimi sina, kwa sababu ni uchumi wangu ulipigwa hapo katikati, lakini watu ndio wanaohakikisha kwamba wana support hii huduma Kufikia. Kwa hiyo nimeona kwamba kwa sababu watu wengi wamekuwa wakisupport, lakini kuna wakati fulani wana support, pesa ilikuwa inaenda kwenye matibabu yangu mimi. Unaona, pamoja na kwamba nilisafiri kwenda India, lakini niliporudi kulikuwa kunahitajika fedha zaidi za kuweza kujitibia, kwa sababu dawa ambazo nilikuwa nikitumia bado zilikuwa zinatumia gharama kubwa. Kwa mfano, nilikuwa natumia labda 500,000 kwa mwezi, ni dawa ambazo nilikuwa natumia 500,000 kila mwezi, lazima nitumie 500,000 za fedha za Tanzania. Kwa hiyo michango ile ambao wengine walikuwa wanachanga kwa ajili ya kutoa ile albamu, ilikuwa ni lazima nitetee uhai wangu kwa ajili ya kupata zile dawa, na dawa hizo zilikuwa zipatikane nchi hii, wanapatikana Amerika kule ndio zilikuwa nazituma zinakuja. Kwa hiyo kutokana na huo muda watu wameona kwamba mtumishi tumechanga sana hizi albamu hazitoki. Kwa hiyo nikaona ni vyema zaidi niwafute machozi kwa namna moja ama nyingine. Juzi tarehe 5 mwezi wa 3 ndio tukawa tumeachia albamu ya Nikulipe Nini ambayo ndio iko mtandao. Nadhani tayari watu wengi wamezidi kuviewers na kuweza kupokea na wamebarikiwa. Kwa hiyo tumezindua hiyo, watu wamepokea. Lakini nadhani kwamba matarajio ya watu wengi duniani ni toleo la 6 ambalo ndio nimeahidi muda mrefu. Limebeba vitu vingi, limebeba uhalisia wa maisha yangu ndani yake, limebeba hususan uzito wa ile ajali iliyotokea, kwa sababu ile ajali imetokea nikiwa tayari nimeshaelezwa au nimeeleza kuhusiana na hilo tukio, kwa sababu Kiapo cha Damu inaelezea uhalisia wa ile ajali ambayo ilienda kutokea.
Uko kwenye maumivu makali. Ajali ilikuwa inatokea Kigoma kwenye huduma. Mara.
Ina maana mtu akisikia ile albamu anahisi kana kwamba nimeizungumzia kabla baada ya ajali, lakini ni kabla ya ajali. Ila tu walini technique pale, walini overtake, yani waliniwahi, nikawa nimepata ajali kabla sijaiachilia ile albamu. Kwa hiyo ndio maana mtu akisikia hapa anahisi kana kwamba nimeitoa baada ya ajali, lakini hapana, nimeimba na kuelezea kwamba kuna kitu kinaweza kikatokea katika maisha yangu muda sio mrefu. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo wao wenyewe wakawa wameniwahi kama jinsi ambavyo Michael Jackson kabla hajafanya lile tamasha lake la mwisho kwa ajili ya kuzungumza uhalisia wa mambo jinsi yalivyokuwa katika maisha yake ya nguvu za giza ambayo alikuwa anatumia mikataba yake yote, walimuwahi pia, walimuovertake kwa haraka sana. Kwa mwisho wa siku wakawa wamempoteza kimaisha, hakuweza kufanikisha lile tamasha lile ambalo lilileta shida sana, watu wengi walikuwa wameshachanga pesa kwenda kuhudhuria. Kwa hiyo sasa katika hii toleo ambalo wengi wanalisubiria, nadhani kwamba waendelee tu kuomba Mungu, kwa sababu mara nyingi zaidi hizi kazi zangu zinahitaji sana nguvu ya Mungu na kumsikiliza Mungu, kwa sababu kuna changamoto nyingi na zinahitaji fedha nyingi na zinahitaji maandalizi yaliyotulia, nahitaji uhalisia, kwa sababu kuanzia kwenye Dunia kwa Heri ni albamu ambazo kila nikitoa zinaleta vita kubwa sana. Lazima kuwe na mabadiliko makubwa, kuna shida kikanisa, kuna shida kijamii, yani lazima kuwepo na kanganyikeni hivi, ila baada ya muda fulani ndo watu wanaelewa, wanafunguliwa. Umeelewa vizuri. Lakini pia nilipokuja kutoa sasa hii Dunia Ona Wanavyomwabudu, nadhani hiyo ndio ikasababisha mpaka nikapata hii ajali sasa ya gari. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo ina maana waendelee kuombea na waendelee kungojea, wasichoke, kwa sababu nyakati za Mungu huwaga hazichelewi wala haziwahi. Kwa hiyo jambo la Mungu litafika kwa wakati wake. Yes.
Amen, amen. Mtazamaji, huyo ni Pascal Cassian baada ya kumuuliza swali ambalo linasema kwamba album ambayo inasubiriwa ni lini itatoka. Ameweza kuelezea uhalisia alipopitia na hadi mwishoni kwamba subirieni album inatoka soon as possible. Album inaitwaje?
Inaitwa Kiapo cha Damu. Haya, Kiapo cha Damu.
Kiapo cha Damu. Kwa hiyo Kiapo cha Damu inakuja soon as possible. Great.
Naitwa Pascal Cassian, ni mshindi wa Bongo Star Search 2009. Nakifikiria kifo kilichopo mbele yangu, napata masikitiko makubwa kutokana na watu wengi wataomboleza, na mimi nikiwa nimelala sitowasikia.
Nini kilikusababisha ukajiunga Freemason wewe kama wewe?
Hususan pale kuna upana kwamba kinachosababisha mtu awe katika maisha hayo, aidha kwa ajili ya tamaa ya fedha, aidha ni kwa ajili ya na kutafuta labda umaarufu na vitu kama vile, au kwa kutokujua katika sehemu fulani fulani. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo kilichochangia kwangu kwanza, sikuwa katika hali ya kuchukulia hali ya userious kwamba kunaweza ukawa na madhara ama kuna kuwepo na kitu fulani, kwa sababu unapozungumzia Freemason katika upande wa Tanzania ni mara ya Nilipoipokea na kuanza kuijua juzi kati hapa. Kwa hiyo tulikuwa nachukulia kwangu mimi binafsi nilikuwa nachukulia ni imani ya kawaida tu kama imani zingine. Kwa hiyo baadaye unapokuja kuzama ndani na unakuta sio unaingia unaweza kutambua. Kwa hiyo nilipoingia pale ndio nikagundua madhara. Kwa kilichochangia pale mimi ni kuweza kutamani kufika katika viwango vikubwa zaidi, japokuwa nilikuwa nimeshafika level fulani, lakini nilikuwa natamani kufika katika viwango vikubwa zaidi ya.
Kabla hujajiunga Freemason, ulikuwa kwenye lebo gani? Au ni nani aliyekushawishi ujiunge? Au ni wewe mwenyewe ulisikia tangazo ukasema chungoja niende nikajiunge?
Kuhusu huwa ninajaribu kuelezea kwamba mimi nimekuwa kwenye mtiririko wa umaarufu ulipoanza kuingia Bongo Sausage. Ni katika BSS zote za nchi, katika BSS zote za Tanzania ambazo zimepita katika miaka yote na misimu yote, hakuna BSS ambayo iligonga vichwa vya watu kama ile niliyoshinda mimi. Kwa sababu kwanza ilichukua muda mrefu kuliko BSS zote, na ndio maana mimi naweza nisitoe kazi zozote kwenye jamii, lakini bado kumbukumbu za watu wanajua kulikuwa na BSS, na wakikumbuka BSS wanajua ni BSS ya mshindi Pascal Cassian. Ilileta challenge sana kubwa, na ilichopelekea kwamba ni kipawa kilichosababisha mle ndani. Kwa hiyo tuseme tu kwamba kilichosababisha mle ndani ni baada ya kutoka mimi kuonekana nina kipawa na nina vitu vya tofauti sana ndani yangu, na ndio kilichochangia kuweza kuwa katika imani hiyo ya level hiyo ambayo nilikuwa nayo, kipawa na kile kitu kilicho ndani, kwa sababu kinachotakiwa pale ni CV. Una CV gani ambayo inaweza ikaruhusu wewe kuweza communication, lakini tofauti na watu wanapochukulia kwamba Freemason ni mtu anaunganishwa kila mtu, no, au mtandaoni au kwenye mabango barabarani, kuna hicho kitu, kwa sababu ni kitu expensive.
Tafadhali subscribe.
Ninakualika sana katika studio yangu ya Cassian Records, ambapo hapa tupo kwa ajili ya wewe ambaye unatamani kuwa mwimbaji mzuri uwafikie watu wengi. Natamani nazungumza kabisa, naongea na watu wote wa mabara yote Afrika pamoja na Amerika. Kwa karibu katika studio hii, mimi mwenyewe ndio nitakuwa hapa kusimamia kuhakikisha kwamba
Tafadhali subscribe.
Mtazamaji wa KSTV, kama nilivyokuambia, leo katika mtaa huu wa Mpera Kigogo niko na mtumishi wa Mungu Pascal Cassian, ataweza kuimba kidogo wimbo wake ambao tayari albamu yake released.
Nikulipe nini Mungu, kulipe nini Mungu, nikulipe nini Mungu kwa haya yote ulionitendea. Nikulipe nini Mungu, nikulipe nini Mungu, nikulipe nini Mungu kwa haya yote ulionitendea. Kuna majira niliona giza. Barikiwe sana sana sana.
Asante. Huyu ni Pascal Cassian, kama ulivyosikia, nikulipe nini Mungu, nikulipe nini Aingie YouTube, andika nikulipe nini Mungu, itakuja pale, nyimbo zote atazikuta pale.
Ni Mungu. Yeah, utakuta pale pale. Yeah, yes kabisa.
Hakika ni ujumbe mzuri kabisa kabisa. Albamu inayokuja sasa hivi ulioandaa. Okay, kidogo nayo.
Wameapa waniue, niue, kiapo cha damu waniue, niue, baada ya siri nyingi kuzisema, mioyo ya watu wengi walitambua, maovu ya watu wengi waliyajua, baada ya siri nyingi za manabii kuzisema hadharani, baada ya uovu mwingi wa manabii kusema hadharani. Ngoja nikomee hapo hapo, bariki sana.
Asante sana, hiyo ni albamu mpya kabisa ambayo inaitwa
Kiapo cha damu.
Hicho ni Kiapo cha Damu. Bwana Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Asante, barikiwe sana.
Nafurahi sana na najivunia kufika hemani. Na sio upako kabisa, hili ni hema.
Amina, asante sana.
Ana studio hapa na mambo yote yanafanyika hapa ndani kabisa.
Amen.
Eh bwana.
Chakula chote tunapikia hapa hapa, kila aina ya vitu tunafanya hapa.
Hapa unaona ukiwa unatoa video zako za nyimbo zako unavaa Freemason kabisa. Hii haikuathiri wewe kama wewe?
Hususan tunalenga kumletea mtu uhalisia wa mambo. Ina kosti, lakini lazima Tufikie hatua ya kupeleka uhalisia pasipokuwa na hofu na mashaka.
Fununu ya watu wengi wanasema huyu mtu bado yuko Freemason, mbona amevaa hivi, tunaona kabisa. Unamwambiaje mtoe wasiwasi? Anasema atakuwa yuko Freemason bado.
Hapana, anapaswa tu aelewe, kwa sababu unajua ili neno limekuwa ni geni. Mtu mwingine ukizungumza hivyo vitu haelewi. Kwa hiyo ukivizungumza katika hali ya kuviongea hawezi kukuelewa, lakini unapolipeleka katika uhalisia, na ndio maana tunachukua muda mrefu sana kuziandaa hizi kazi, hizi albamu, kutokana na hivyo vitu vya kumfanya mtu aelewe, kwa sababu mtu anapozungumza habari ya Freemason haelewi, kuzimu haelewi. Kwa hiyo anavuta kama picha, mwingine anaona shetani ana mapembe, mwingine anaona hivi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinahitaji uhalisia wa mambo ili mtu aweze kukuelewa kwa haraka. Yes, yes.
Asante. Hivi ni kweli shetani ana mapembe?
Shetani ana mapembe bwana.
Vitishio vya watu tu. Bwana, shetani ana mapembe. Mtumishi wa Mungu ameelezea mengi na historia nzito sana. Kwa hiyo naamini KSTV itakuwa inamtembelea hapa kuendelea kuleta more updates kuhusiana na maisha yake, lakini na injili aweze kuhubiria watu wote wanaotazama KSTV. Naamini utaokoka kwa ushuhuda kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Sema bye bye.
Bye bye KCTV. Endelea kusubscribe na kushare link. Asante sana.
Asante. Amen.
Naitwa Pascal Cassian, ni mshindi wa Bongo Star Search 2009. Je, itakuwaje? Lakini amini kuwa Freemason wapo na wamekwisha kuingia kanisani na wanatenda kazi.
Nyimbo, wengi wao watachukia, manabii watachukia, viongozi watachukia, maskofu watachukia, mitume watachukia, waimbaji watachukia, kwa kunena ukweli.
Tafadhali subscribe.